Wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana undani wake. Kama unataka Roho Mtakatifu ajidhihirishe kwako au kwenye kanisa au kwenye maisha yako yote, hawezi akajidhihirisha mpaka umemwelewa. Mpaka umemwelewa. Kama hujamwelewa, Roho Mtakatifu hawezi akajidhihirisha kwako hata kama utapenda. Hata kama utapenda. Ngoja niseme namna hii. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu hawezi akavifanya mpaka kanisa lifundishwe ndipo avifanye vile vitu. Ikiwa halijafundishwa, hata kama akiwa navyo hafanyi kwa sababu anajua mtakataa. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Hebu njoo mke wangu, njoo mke wangu. Njoo. Kasikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaishi na rafiki yangu huyu, na yeye anaishi na mimi rafiki yake, kwa sababu kinachonipa mimi niishi naye ninamjua na yeye ananijua. Yaani kitendo tu cha mimi cha kumjua na yeye ananijua, kitendo hiki kinatupa maisha na kimetupa kuzaa watoto. Hapa tulipo tuna watoto, na kinatupa nafasi ya kutembea pamoja. Hata kama tukipishana, kinatupa nafasi ya kukaa tushauriane, huku kupishana kumeingilia wapi. Yeye ananifahamu na mimi ninamfahamu, kwa hiyo tunajuana. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Sikiliza, tofauti na alipokuwa anaolewa na mimi, alikuwa hajui kwamba sijui nikoje, sijui nikoje. Anakuja, ni kweli anaolewa, ila anakuja anatetemeka. Sijui maisha mambo yatakavyokuwa. Hivyo hivyo basi, kwa nini imeandikwa iwe hivyo hivyo? Nafanya nini? Kwa kila kinachotokea anashangaa, sio hapa itakuwaje, ndio maisha. Hata nikimfanyia kwa bahati mbaya, kwa kukosea na au ndio maisha yanakuwaga hivi. Hanielewi. Tofauti na leo. Leo nikipitiwa nikamkosea, maana yake anajua sio kawaida yake.
Amina.
Kwa hiyo hana sababu ya kunichukia. Naelewa sasa? Roho Mtakatifu kama hautamjua hawezi akaishi na wewe, mtafarakana. Mimi kwa sababu namjua huyu ni mke wangu, maanake hata kinikosea kitu fulani ninatulia, nimtafutie nafasi ya kusema naye, ataelewa, maana namjua anaelewaga. Unaelewa sasa? Nimeshamuelewa kwamba anaelewaga. Kwa lazima nitasema naye baadaye, tumeelewana, tunaanza kutembea pamoja. Hali kadhalika Roho Mtakatifu kama ndiye mdhamini wa agano hili jipya na amepewa idhini na Yesu, lazima aeleweke kwenye kanisa.
Amen.
Asipoeleweka hana faida, hana nafasi. Hata nafasi ambayo tunampa sisi, tunaona tunampa nafasi Roho Mtakatifu, inawezekana hata robo haijafika. Yaani nafasi ambayo tunampa Roho Mtakatifu katikati ya kanisa, katikati ya ibada zetu, na pia hata tangu tunaanza sherehe hii ya Pentekoste mpaka leo hata robo haijafikia bado.
Ila ukituuliza sisi kwa kweli, Roho Mtakatifu tumempa nafasi? Hakuna. Kwa ni nafasi ndogo sana ambayo tunampa. Lakini asante Roho Mtakatifu kwa kuwa leo anataka kanisa la Mungu lielewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nimefika mahali nimewekea mfano wa mke wangu? Kinachotupa nafasi ya kuishi pamoja, nimekwambia, ni kwa sababu mimi ninamjua undani wake, sio sura yake. Wakati ninamuoa nilikuwa ninamjua, ninamfahamu kwa uinje wake, sura yake, mwonekano wake na nini na nini. Lakini nilipomuoa na nimeendelea kuishi naye, saa hizi sio ninamfahamu tu, namjua kwa hizi, ninamjua undani wa moyo wake, undani wake namjua saa hizi, namjua vizuri, ninamfahamu. Na yeye sasa ananijua undani wangu mimi, anauelewa mpaka na chakula ninachokitaka mimi anakielewa. Yaani ninachokitaka yeye anakielewa. Mpaka vitu nisivyovipenda yeye anavielewa. Na kuna vitu ninavyovipenda sana yeye anavielewa. Roho Mtakatifu yeye ndiye aliyekabidhiwa kanisa. Na kama yeye ndiye aliyekabidhiwa kanisa, lazima tumjue. Tusimjue tu muonekano, Tuingie tujue undani wa Roho Mtakatifu. Kwenye undani ndo kwenye siri. Kama hatutajua undani wa Roho Mtakatifu, hatutavifaidi hata kama kanisa. Hatutavifaidi vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ana akili na nia. Roho Mtakatifu ana akili na nia yake mwenyewe. Roho Mtakatifu ana akili na nia yake mwenyewe. Ndio maana anaweza kufanya anachotakiwa kukifanya. Roho Mtakatifu ana akili na nia yake mwenyewe. Ndio maana anaweza kukifanya anachotakiwa kukifanya kwa sababu ana akili. Anafanya kwa sababu ya ile akili aliyo nayo. Ana nia. Ngoja nirudie tena, kama nimekupeleka haraka haraka, hujakichukua vizuri. Nimesema Roho Mtakatifu ana akili na nia yake. Kwa maana anaweza kufanya anachotakiwa kufanya. Warumi 26, Warumi 8:26. Warumi 8:26 mpaka 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wake wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye, na yeye, angalia vizuri, na yeye achunguzaye mioyo ajue nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa hutuombea. Na yeye achunguzaye mioyo ajue nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Roho Mtakatifu ana akili. Ndio maana unaona anaingia kuchunguza nia. Yeye ni mtafiti. Unaweza ukatokea mahali pake hapa, yeye akaanza kukutafiti nia yako. Una nia gani? Una nia ya kujenga? Una nia ya kubomoa? Una nia ya kuharibu au una nia ya kuimarisha? Una nia ipi? Nia yako anaanza kuchunguza. Ana akili, ana akili kuliko mwenye akili, ana akili kuliko mwenye akili. Haleluya, haleluya, Jambo ambalo lipo ndani yako hajui mtu yeyote, yeye anaelewa.
Amen.
Wewe bado hujafanya maamuzi, yeye alishafanya maamuzi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, ana akili, anajua, anachunguza, anasaidia. Bwana tusaidie sana. Mtakatifu ana hisia za ndani zinazomwezesha kuhuzunika au kupenda. Roho Mtakatifu ana hisia za ndani zinazomwezesha kuhuzunika au kupenda. Huwezi ukahuzunika, huwezi ukapenda, huwezi ukachukia kama hauna hisia. Hisia ndo inayompa mtu kupenda, inayompa mtu kupenda au kutokupenda. Sasa Roho Mtakatifu ana hisia yake inayomwezesha ukimkosea kuhuzunika, kuchukia. Anaweza akafanya maamuzi ya kuondoka. Amen, amen. Amen, amen. Kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 30. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Hili ni katazo, tena ni angalizo, wala msimuhuzunishe. Kwa kumbe anaweza kuhuzunika, anaweza kuchukia, anaweza kuumia. Kuhuzunika maana yake ni kuumia au kuumizwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kaumizwa, anaweza kahuzunika, anaweza kachukia. Kwa maana kama kanisa tusipomjua, lazima hatutaenda pamoja naye, kwa sababu utamhuzunisha wewe, utaona uelewe. Utamchukia, amechukia, amekuchukia wewe, unaendelea kumtaja jina lake, wakati amekuchukia umemkwaza, umemuuzi. Bwana tusaidie. Kama utafanikiwa wewe, kama utafanikiwa wewe, ina Bwana ibarikiwe. Kumwelewa Roho Mtakatifu atakuwa rafiki yako. Yaani akiwa rafiki yako, nakwambia, akicheka utajua amecheka, akifurahi utajua amefurahi, akichukia utajua amechukia. Lakini kwa kutokujua ndani ya kanisa leo, mtu haelewi. Roho Mtakatifu achukie haelewi, acheke haelewi. Yaani unafanya vitu ambavyo haelewi. Roho Mtakatifu hapendi ufanye kitu fulani, wewe uelewe, wewe unafanya. Wakati Roho Mtakatifu anaweza kaja akakwambia wimbo huu sitaki, usiimbe, wewe utaimba. Anasema wimbo huu msiimbe, wimbo huu msiabudishe, wewe utaabudisha, humuelewi. Sasa leo uelewe. Haujanielewa, ndio maana umeitika wachache. Nimesema leo uelewe.
Mtakatifu anaitwa mtakatifu. Watakatifu lazima wamwelewe Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu, watakatifu sio hiari yao, bali ni lazima wamwelewe Roho Mtakatifu ni nani. Lazima wamwelewe ili wasimkwaze, ili wasimuumize, ili watembee naye, ili wafaidi vitu vinavyotoka kwa Mungu, maana amebeba yeye. Mwelewe sana Roho Mtakatifu, na ni mzuri kuliko vitu vingine. Roho Mtakatifu.
Amen.
Uzuri wake nitakuonyesha. Uzuri wa Roho Mtakatifu, yeye kwenye Warumi amesema hivi. Paulo anapolifundisha lile kanisa la Warumi, salio tumesoma, yani 8:26, anasema kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu. Sasa niambie, hivi kuna mtu mzuri wa namna gani anayekusaidia? Anasema vizuri, kadhalika Roho mwenyewe anatusaidia udhaifu wetu. Ukiendelea kumfuatilia anasema hivi, kwa sababu hatujui kuomba kama ipasavyo, yeye anakuja anatusaidia ili tuombe kama inavyopasa.
Amen.
Yaani ni kama anasema hivi, maombi yanayotakiwa kujibiwa kwa Mungu ni maombi yanayoombwa kama inavyopasa. Ukiomba isivyopasa huwezi ukajibiwa. Kwa ili ujibiwe lazima uombe kama inavyopasa. Sasa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kuomba kama inavyopasa haiwezekani na haitakuja kuwezekana. Narudia tena, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kuomba kama inavyopasa haiwezekani wala haitaweza kuwezekana, haitakuja kuwezekana nje ya Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu ahusike ndipo uombe kama inavyopasa. Maana yake ndio maana anasema yeye anaomba kwa kuugua. Maana yake aingie ndani ya huyu mwanamke mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, aingie na ule utu wake, aingie na zile hisia zake, aingie na ile akili yake, aingie na ule mzigo wake, aingie na ile neema yake, aingie na ule msukumo wake, aingie na ule uweza, aingie na ule upako. Ndio mtu anaanza kuona sasa kwamba ngoja niombe, na akiomba anaona maombi hayaishi. Yeye ndo anajua kuwabeba watu kama walivyo. Haleluya.
Amen.
Leo unashangaa unaomba peke yako, umeomba tu maombi mawili, umeshajichokea. Unatamani na kukaa. Si uko peke yako. Uko peke yako. Unaomba bado unaangalia na vinavyopita. Kumbe na hivi vinapita. Oh, ngoja tuendelee na maombi. Sawa? Uko peke yako. Yeye akiugua ndani ya mtu, yeye akiingia ndani ya mtu aanze kuomba, ataomba maombi yasiyoishi. Yaani anaomba haelewi kwamba kuna muda, haelewi kwamba kuna masaa, haelewi. Anachoangalia lengo. Maombi yanayotakiwa kuleta mabadiliko ni yanayoombwa kama inavyopasa. Na ili uombe kama inavyopasa lazima uwe na muunganiko na Roho Mtakatifu. Maanake kuna connect fulani ambayo Mungu anaiconnect kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Hapo anaanza kuomba. Sikia kilichomsaidia Yesu aombe mpaka jasho linatoka kama damu. Hakuwa Yesu, asingeweza, maana alikuwa amevaa na yeye alizaliwa na mwanamke, asingeweza. Huduma ya Yesu aliyowezesha ni Roho Mtakatifu. Tangu kuzaliwa, nimeonyesha kwa Mariamu, Kutungishwa mimba mpaka kukua, mpaka naenda kujaribiwa, mpaka saa ya kwenda kwenye msalaba, mpaka kufufuliwa. Alimfufua Roho Mtakatifu, yeye ndiye aliyemfufua. Yaani jumla ya Yesu, jumla maisha yake yote, jumla yake 1, 6, 3, 4, ngapi, jumla yake ni Roho Mtakatifu. Ndio aliyemsaidia. Zaidi ya hapo hakuna mwanadamu yeyote hawezi akafanikiwa mpaka Roho Mtakatifu aingie kwake. Yeye ndiye anayepambana na utu wa kibinadamu. Yeye ndiye anayepambana na maamuzi yasiyofaa. Anasema hili halifai, hili halitakiwi, hili halitakiwi, hili hapa halitakiwi. Ukitaka uchoke, unaendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anayechochea ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Jamani, ni nani aliye rafiki kama huyu? Anajua hata hapo kwamba huyu anahitaji kusaidiwa, huyu tayari anahitaji kusaidiwa. Huyu kuna mambo yako hivi, yako hivi, bila msaada hamna. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kwako, anakusaidia. Halafu naona kama ni mimi mwenyewe vile nafanya. Hapana, ni yeye mwenyewe. Haleluya! Kama kanisa litakuwa halina uhusiano na Roho Mtakatifu au linakuwa na uhusiano mdogo wa Roho Mtakatifu, litapata vitu vidogo, litapata ushindi mdogo, litapata heshima ndogo, kwa sababu halijajua uhusiano wake. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hisia ni nini? Hisia ni nini? Hisia ni muhemuko wa ndani aliyoumbiwa mtu au mnyama. Hisia ni nini? Hisia ni muhemuko wa ndani. Hisia ni muhemuko wa ndani aliyoumbiwa mtu au mnyama. Hisia. Ndio maana nimewaambia Roho Mtakatifu ana akili na nia yake, ana hisia yake. Hisia ni muhemuko unaosikia ndani, ni mlipuko unaosikia ndani, ni msukumo unaosikia ndani, ni mguso unatokea ndani, utausikia kwenye moyo. Kwa kama ni hisia mbaya, maanake utasikia mlipuko mbaya au hisia mbaya ndani ya kumsema mtu au ya kumtukana mtu au ya kumfanya mtu vibaya. Ile ni hisia iko kule ndani, unasikia kule ndani. Unaweza kusikia hisia ya kumchukia mtu, ile ni hisia mbaya. Unaweza kusikia hisia ya kumpenda mtu, ni hisia njema. Kwa hiyo mtu ameumbiwa hisia yake. Ndio maana ile hisia inamsaidia leo ale nini, afanye nini, atende nini, aende wapi, aseme nini, amwambie nini huyu mtu, amshauri nini. Ile ni hisia yake. Haleluya, haleluya. Hisia ni ukamilifu wa mwanadamu. Hisia ni ukamilifu wa mwanadamu, na mwanadamu hutawaliwa na hisia kuu sita. Hisia ni ukamilifu wa mwanadamu. Hisia ni ukamilifu wa mwanadamu.
Mwanadamu hutawaliwa na hisia kuu sita. Mimi nimeziweka kama hisia sita hivi, lakini zipo nyingi, ila mimi nimezichukua kama hisia sita kubwa zinazomtawala mtu. Ameni, ameni. Kama mtu kwenye hisia yake kumeharibika, hawezi akafanya chochote, maana zile hisia zake zimeharibiwa, zimevunjwa vunjwa, zimetobolewa, zimechanganywa, zimekorogwa. Hafanyi vitu vinavyoleta mafanikio kwa sababu zile hisia yake, eneo la hisia halijakaa vizuri. Kama eneo la hisia halitakaa vizuri.